Yes, moja kati ya story ambayo imekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli ni pamoja na posti ambayo ameposti mchambuzi mashuhuri kweli kweli Tanzania, namzungumzia Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mashabiki wengi wameonekana kuja kumkosoa. Kwanza nianze kwa kusema kwamba hapa Tanzania AFCON soon as possible itaanza. Ni mwaka huu kabisa ambapo ndivyo ambavyo tulivyokubaliana toka mwaka jana 2024 watacheza mashindano hayo nchini Ivory Coast kwa kina Pacome, kwa kina Albini Klamu, kwa kina Yao Kouassi Attohoula, ambapo ndo kule Ivory Coast, na madhumuni ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka boda. Hii inasimamiwa chini ya CAF Patrick Motsepe, yeye ndiye akiwa amekonka pale ama rais wa CAF. Kwanza kabisa hapa Tanzania timu ambayo imetoa wachezaji wengi kwa wachezaji wengi ambao kwenda kuhakikisha kwamba kupeperusha bendera yao ni timu ya Young Africans wakiwa wametoa wachezaji wanane. Gumzo zaidi swala zima ni mara baada ya posti ya Jemedari Said akisema kwamba ametoa takwimu yake ambayo imezua gumzo na take over kweli kweli. Nikwambie kwamba wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Yanga kwenda kuitumikia AFCON, hapa kuna Djigui Diarra yeye kutokea Mali wa kwanza, kuna Job kutokea Tanzania wa pili, kuna Bakari Mwamnyeto kutokea kuna Baka kutokea Tanzania wa tatu ambaye wote kutokea Yanga, kuna Mwamnyeto kutokea Tanzania, kuna Aziz Ki kutokea Burkina Faso, kuna Musonda kutokea Zambia, kuna Metacha Mnata kutokea Tanzania, kuna Mudathir Yahya kutokea Tanzania Yanga. Wachezaji wangapi hao? 8. Ngoja kwanza tuanze na listi ambayo binafsi ametoa Jemedari Said Mtipa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema hivi na kusomea ilivyoandikwa: African clubs with most players at AFCON 2023. Bana bana, over 80 footballs clubs in Africa will have at least on one players features at the Africa Cup of Nation 2023 in Ivory Coast. Bana bana, ameanza kusema kwamba namba 4 ndio timu aliyotaja, namba 4 tena ambao wote watu wanne kama timu mazima ametoa Young Africans 6, Simba Sports Club 7, 9 ni Pyramidi, 10 ni Al Ahly, 11 ni Mamelodi Sundowns. Bana bana, hiyo ni according to mwenyewe. Fiston Mayele akaja ku comment hapa kwanza akasema Piramidi pia 10. Hiyo ni according to Fiston Mayele. By the way, Juma Mfinanga akasema hii chapisho la wapi la kina nani? Mbona wanapotosha wachezaji wa Yanga ndani ya AFCON 2024 ni Metacha Mnata, namba 2 ni Diarra, namba 3 ni Ibrahim Bacca, namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 Dickson Job, namba 6 ni Aziz Ki, namba 7 ni Mudathir Yahya, namba 8 ni Kennedy Musonda. Hii ni according to shabiki kwenye comment. Mwingine amesema Lai Malava amesema pala kwenye 1 na 2. Mwingine amesema Mamba Jita Diarra, Jobu, Baka, Mwamnyeto, Aziz Ki, Musonda, Metacha, Mudathir. Mwana bana. Huyu anajiita Musa akasema mbona uto walisema wanao wengi zaidi ya hawa. Wido akasema akamtagi akasema sasa ndugu huwezi kuhesabu mwenyewe hadi mtu mwingine hakudanganye wakati kila kitu kiko wazi. Matete akajaribu kusema kwa Yanga. Yanga imetoa wachezaji Mudathiri, Job, Metacha, Nondo, Baka, Aziz Ki, Diarra na Musonda. Wako 8. Simba ametoa Mabura, Mzamiru, Mo Huseni, yani Mohamed Hussein, Kibdi, Chama na Inonga. Wapo watu wa 6. Shabani Ramadhani amesema Metacha, Mwamnyeto, Job, Baka, Mudathiri, Diarra, Musonda, Aziz Ki, acheni kutuletea hapa takwimu za kiboya kama vile hatuwajui wachezaji. Hizo ni comment za wadau. Una mtazamo gani kwa kile ambacho amekizungumza Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram? Mimi naitwa Presenter Rich.